Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Mwijaku. Mwijaku bana ameweza kuandika ujumbe hapa akilalamika kulingana na situation ambayo ilikuwepo siku ya juzi kwenye shughuli ya Aristote, siku ambayo anafunga ndoa. Aliweza kwa sababu inasemekana ni harusi ambayo ilikuwa imejaa majungu sana. Kila mtu alikuwa akipata nafasi ya kupewa mic kuongea, unashangaa anaanza kurusha vijembe, vitu kama vile. Tuweza kuona kina Mwijaku walianza kurusha vijembe, tukamwona pia designer Suti Kibega huyu ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Wolper, ambao walivishana hadi pete ya uchumba, lakini ukawa uchumba ukawa umekwisha. Pia aliposimama alipewa mic akaanza kurusha vijembe. Kwa hiyo unaona ni shughuli fulani ambayo ilikuwa imejaa vijembe vijembe fulani hivi. Kila mtu anapopata mic anataka arushe kidongo kwenda kwa mtu fulani. Sasa DC amekuja kuposti picha hapa na kusema kwamba yani nimeshindwa hata kutoa zawadi au kuchangia milioni 5. Kweli nimerudi vipi na pesa zangu zote nyumbani kabisa, au mpasuko au ukumbini ulinivuruga? Kwamba yani ameshindwa kabisa hadi kutoa pesa kwa sababu ya unafiki wa watu ambao ulikuwa unaendelea Instagram. Watu wanaanza kuongea maneno, kuongea hiki, kuongea kile, yani mpaka akafikia pointi hela alizokuwa ameenda nazo zote ukumbini akashindwa kwenda nazo. Ni kwa sababu gani? Anasema kwamba au ni kwa sababu ya mpasuko ambao ulitokea kwenye ukumbi, yani ile matabaka yale, unajua Wasafi mara wa nani wa nini, Fred Mjabei nini, majungu hapa na pale. Kwa hiyo Mwijaku anasema kwamba akashindwa kutoa pesa, akarudi na milioni 5 zake ambazo alikuwa nazo. Mwijaku kweli alikuwa na milioni 5 kweli? Kwamba kweli kabisa milioni 5 Mwijaku ulikuwa nazo, ndio unataka kwenda kutoa kwa kijana mwenzako Aristote? Kama Baba Levo alitoa elfu 50 ile kwa si shilingi ngapi? Kwa hiyo hapa anasema kwamba yeye alishindwa kutoa milioni 5 kwa sababu ya maneno ya watu. Alishindwa kutoa milioni 5 kwa sababu ya maneno ya watu. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa atoe milioni 5. Ule mpasuko watu wa mle ukumbini, mara akisimama anaongea hivi, akisimama anaongea kile, akaona yani sasa nitoe na pesa yangu wakati ukumbi mzima umejaa unafiki. Sasa kwa milioni 5 uliweka kwenye anaambia hiyo milioni 5 ulikuwa umeiweka wapi? Kwenye sindilia au ulikuwa hauna hata begi? Milioni 5 huwezi kuweka mfukoni. Brother, usitudanganye sisi. Huna hiyo pesa milioni 5 wapi na wapi? Kwa sababu tatizo unataka kila unapokuwa wewe ndio uwe mkubwa kuzidi wengine wote. Walipokuja wakubwa zaidi yako ukafyata, ukawa huna la kuongea tena, ukawa kimya, ukawa huna nguvu, huna sauti. Kaa kwa kutulia brother, kaa kwa kutulia kabisa. Wasa kwamba 5 milioni kabisa wewe huyo kabisa uwe nayo. Hata siku moja siwezi kukubali. Lakini usimdharau mtu by the way, kwa sababu huwezi jua, unakuta ana investment ambazo ni kubwa zaidi ya hicho ambacho unachokijua, anachofanya kazi labda utangazaji Clouds mara ni nini, anakuta na mishi nyingi ambazo anazifanya Mwijaku anapata pesa. Ndio maana nasema kwamba alitaka kutoa milioni 5, lakini sasa kulingana na mpasuko wa ukumbini, kulingana na matabaka ambayo kutengenezwa na watu ukumbini, akasema kwamba siwezi kutoa mimi tena hiyo pesa, ikabidi arudi nayo nyumbani, bora kanunue mboga. Unasema kwamba usishindane na wenye pesa wewe, acha upuzi brother. Wenye pesa waliingia, wewe na viala vyako visenti kama Baba Levo mnatoa 50,000 afu mnavimba. Acheni ujinga, wenye pesa ndo walikuwa wanatakiwa waongee, sio wewe unajifanya mkubwa wakati una lolote. Hana lolote jamani. Kwa sababu unamuona maisha yake ya Instagram anaongea sana, unahisi labda hana lolote. Mnamuona kwenye ma interview mengi anaongea, mnahisi labda Mwijaku hana mchongo wote, hana pesa. Lakini huwezi jua maisha ya mtu ni siri yake. Unasema kwamba huna pesa chao wewe, maskini mkubwa kila ndage. Unasema kwamba huna uwezo huo wewe mwenye shilingi 100. Unasema kipala kama solar power, kama solar power ise, tusumbue sisi, huna pesa wewe ya kutoa milioni 5. Unasema kwamba fala tu wewe, kaa kwa kutulia. Unasema kwamba umepata muhaho baada ulipata muhaho baada ya kumuona Simba ameingia. Ulitaka upate pa kuongelea kama singetokea Simba, sio? Mwamba alikuaibisha sana, kaa kwa kutulia. Unasema kwamba huna hela wewe, huna hela bado unakula kama ukimtukana Diamond Platnumz, bado unakula paka ukimtukana Diamond ndio upate hela. Sasa jana hukupewa nafasi ya kuongea, maana Simba akifika msituni swala wote mbio, tembo haonekani kabisa, ni kujificha. Kwa hiyo ukashindwa upumulie wapi? Nasema labda ungekunya hiyo milioni 5 au uitoe wapi, maskini mkubwa wewe. Unasema kwamba kwani ulikuwa nazo milioni 5? Unasema kwamba ulipata muhaho baada ya Diamond kuingia blaza, eti milioni 5 unayo hiyo pesa wewe? Unayo? Mwana sisi wa Tanzania tunachukuliana poa sana.
Tunachukuliana poa sana kwamba mtu hana pesa, mtu yuko hivi na hivi, kumbe unakuta kweli ana hiyo pesa alikuwa nayo, huwezi jua. Wasa kwamba vua kwanza. Sasa kwamba acha maisha ya chuki maskini wewe, tafuta njia sahihi za kupata pesa na maendeleo na si kutumia fitina kwa walioendelea. Tafuta marafiki na kupunguza maadui. Hicho tu ndo kitakusaidia wewe uweze kuendelea, la sivyo utakuwa unaishia tu kuongea ongea na kubwabwaja maneno ambayo yana maana, lakini ukweli unabaki kwamba tafuta pesa kaka. Unasema kwamba uliweka wapi hiyo pesa milioni 5? Milioni 5 sio kitoto blaza, wacha kutudanganya sisi. Milioni 5 ulibebea sehemu gani? Unasema kwamba au haukula chakula ukaridhika. Unasema kwamba huoni kama kulikuwa na mbio za mwenge, ungetoa wapi zawadi? Zawadi zimeungua ungua. Okay, sema kwa nini mpasuko lakini Mwijaku? Kwamba baada ya kuingia Diamond mpasuko ndo katokea? Acha chuki wewe. Unasema kwamba una maneno, sana wewe kaka wewe, nakupendaga sana ise, ukoseagi jibu, nijibu basi na mimi leo ni vimbe. Lakini uko vizuri sana Mwijaku. Unasema kwamba huna pesa chao wewe, huna uwezo huo wewe. Kwanza mwenyewe hata 100,000 kuipata mfukoni kwako ni kazi, halafu unataka kutoa milioni 5 wapi na wapi? Ulikuwa una pesa tu, ulienda tu pale kupiga kelele na hukwenda hata na shilingi 100. Unasema kwamba ungeomba kila ndage milioni, ungemuomba kila ndage milioni 1 Harmonize akusaidie, suti zote na mbwembwe zote ilikuwa unapiga, kumbe umeenda hata hujafanya kitu chochote cha maana. Huna pesa, aibu mtupu aisee. Yaani hadi nakuonea huruma kaka. Wanasema kama mpasuko ulikuvuruga, Simba ni Simba, akiingia lazima kila kitu kitikisike, so tulia, dawa ikuingie kaka. Wanasema kama huna lolote wewe, unakaribia kasi. Aisee jamani. Watu wanaandika Kiswahili lakini sio Kiswahili hiki jamani. Wanasema asante kwa kukubali, ulipata sheki kidogo baada ya kumuona Simba kaingia. Wanasema wasomi tu ndio tunaelewa kwamba kazi yako ni kumpanikisha mtu ili aje atoe hadi vya uvunguni ili kukumbua wewe. Kama ulisema hawezi kutoa, kumbe wewe ndio lengo lako, mtu kapaniki na akaja na mbwembwe nyingi kuweza kutoa pesa zile zote. Kwamba Mwijaku alikuwa anafanya techniques za kuweza kumvuruga Diamond, kwamba Diamond hawezi kutoa pesa, Diamond kufanya nini nini, ili akija aje na paniki zake zote ili atoe pesa na iwe faida kwa kijana mwenzao ambaye alikuwa ni Aristote. Wewe sijui una maoni gani? Weka katika mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapata nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.